Tena Yesu, mshangilie, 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 mshangilie. Weka makofi ya juu, weka makofi ya juu. Mshangilie Yesu. Haleluya.
Nami leo nakuita nisikie.
Tutakuwa majina yenu. Wewe utaitwa mwili, wewe utaitwa nafsi, wewe utaitwa roho. Sasa nataka mkae kwa arrangement as a line. Just simama kwa hapa kaka. Simama kwa hapa. Hapa. Alafu roho njoo kwa nyuma. Bwana asifiwe sana. So mnapomuona John, najitolea mfano. John amesimama, ndani yake kuna vitu vitatu. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio tunamuona kwa macho ya mwili, alafu huyu hatumuoni. Unataka kuthibitisha. Unakumbuka Mwanzo 2:7 anasema akamfanya mtu kwa mavumbi, akampulizia pumzi, akawa nafsi.
Amefanya, ametenda yaliyo makuu, amefanya, ametenda yaliyo makuu, amefanya, ametenda yaliyo.
Haleluya. Tunaenda kumwambia Bwana yeye ni kila kitu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila yeye hatuwezi kufanya kitu chochote, na yeye ndio tunayemhitaji zaidi kwenye maisha yetu. Yesu, ukila kitu kwangu, Yahweh, Yahweh.
Kuniwekea punching kwenye mic. Nisaidie kuniwekea punching kidogo. Hebu weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu sana. Weka mikono yako juu sana. Jana umeomba, asubuhi umeomba, tunapofungua ibada umeomba, lakini Biblia inasema hivi, tunakuwa utukufu hadi utukufu. So nataka uende mbele za Mungu kumaanisha zaidi, umwazimishe Mungu, umwazimishe Mungu, umwazimishe Mungu kama zaidi ya jana, zaidi ya leo, zaidi ya sasa hivi. Hebu anza kumwambia Mungu, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Rapapasakatata rikanananana makosakataya ribibibibisegete rapapapakosakatata ripapasakata. Mwambie Mungu, leo ni kwa ajili yangu, leo ni kwa ajili yangu, leo ni kwa ajili yangu, leo ni kwa ajili yangu. Rapapapaseketete rapapapapa rikikikikiki rapapapakosakata rapapekesekete rikananana. Nisikia sauti yako, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, nisikie zaidi kidogo, ongeza, ongeza, ongeza. Mwambie Bwana, leo ni kwa ajili yangu, usinipite, usinipite sasa, usinipite, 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 usinipite. Arapapakasotata rikarabako Bartimayo kipofu akainua akasema, Yesu, usinipite. Arapapatake rapakosakata, usinipite, usinipite. Kiko Jehova aripakosaka rapakoriandaraba arapapapakosakata. Hebu maanisha zaidi, maanisha zaidi kidogo. Rikarabakosakata, anasema ya kwamba heri wenye kiu njaa ya haki, nao watashibishwa. Hebu ongeza njaa yako ya kumtaka Bwana, ongeza kiu yako, ongeza shauku yako, ongeza hamu. Usiangalie mwenzako anavyoomba, omba kama wewe, omba kama wewe, omba kama wewe. Arapapapapa rikarabakosakata. In the name of Jesus. Nataka kumshukuru Mungu kwa makofi yako, kwa makofi yako. Weka mikono yako juu, shangilie Baba, anza kumshangilia, shangilia Yesu, mwazimishe kwa makofi yako na kwa kinywa chako, mwazimishe tu. Anapendezwa na sifa, sio kama hizo, anapendezwa na sifa. Ay, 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 ay. Anapenda sifa za namna hii.
Makofi ya juu namna hiyo. Mshangilie Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu chukua nafasi kwenye kitabu cha muujiza. Jesus. Chukua nafasi, utulie kabisa kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Chukua na Biblia yako, alafu utanifungulia Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Ingekuwa vizuri kama ungekuwa na Biblia tukawa tunasoma kwa pamoja, ukafungua, alafu kama una notebook au utatumia simu yako kutekea summary, will be good that. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Hivi mimi sijisikii au nyie? Shalom, shalom. Bwana asifiwe. Umeshafungua? Umeshafungua hicho nilichosoma nililokuambia? Niangalie mimi. First of all, mimi ni Mwalimu John Elisaria Tilya, ni Mchaga. Bwana asifiwe. Ila natofautiana na Wachaga kitu hichi, kama pesa anapenda kama wanavyopenda, ila sasa mimi nina Yesu, ndio tofauti yangu na wale wengine. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya hilo. Mshangilie tena kwa ajili ya hilo. Jambo la pili ni mwalimu, natoka Koedi, ni finalist. Finalist hai. Hai finalist. Unajua watu nyinyi mkiona inabidi muheshimu jamani. Yaani katika kuna kusoma alafu kuna kusoma yudo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Na mimi nafikiria ni TCU wangekuwa wanatupata ni vile vile tunapomaliza yani. Bwana asifiwe. Sababu msoto wa hapa ni mzuri na ni mtamu. Jambo la tatu ni mwalimu wa viziwi. Kwa hiyo sisi darasani tunatumia alama. Bwana asifiwe. Si hatuna makelele, si tunashangilia Yesu hivi, hatunaga makofi yani mfano.
Shangilie Yesu. Yaani ndo sisi ndo tunashangiliaga hivyo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana. Mengine tutaongea baadaye. Marital status si mmeelewa? Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio, namshukuru Mungu, nashukuru uongozi wa kanisa, namshukuru baba mchungaji kwa kunipa this nafasi nzuri na adimu na ya kipekee. Nahisi nikawa ni mara ya kwanza kuja Jumapili hapa, ila katikati ya wiki nakujaga, kuna rafiki zangu akiwepo kaka yangu hapa Yusuf Adam, pia na ndugu yangu anaitwa Gabriel Machibia na ndugu zangu wengine niliosoma nao shule moja hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. So maneno yangu ni mengi, tu direct kwenye neno la Mungu. Hii Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 12 tulishafungua wote. Tumeshafungua eh? Inasemaje? Tulia. 1, 2, 3 kwa sauti kubwa.
Sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote.
Amen. Tumepewa kichwa kizuri cha somo kinasema, mpe Mungu akili yako au kuongoze kuelekea hatima yako. Mpe Mungu akili yako ili akuongoze kuelekea hatima yako. Bwana asifiwe. Tumesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anatupa habari nzuri. Anasema hivi, anasema nitaenda kwenye zile nitaanzia pale, anasema mpende kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Bwana asifiwe. Sasa anaposema Mpende Bwana Mungu wako kwa roho, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, anamaanisha nini? Bwana asifiwe sana. Sisi walimu tuna explain neno neno. Bwana asifiwe sana. So amesema mpende kwa moyo wako wote. So nini maana ya moyo? Moyo. Moyo. Bwana asifiwe sana. Moyo huu ambao unafanya pa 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 pa, nini maana yake? Bwana asifiwe sana. So ukisoma tafsiri mbalimbali, moyo ni muunganiko kati ya nafsi na roho. Unaandika hiyo? Moyo ni muunganiko wa nafsi na roho, au ni chumba cha mikutano kati ya nini? Kati ya roho na nafsi. Bwana asifiwe sana. So anaposema ya kwamba mpende na kumtumikia kwa moyo wako wote, anamaanisha hivi kana kwamba unauchukua utu wako wa ndani wote unauwekeza na kuelekeza kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Haleluya. Sasa anaposema mpende, anamaanisha ya kwamba kwenye kile chumba cha mikutano cha ndani kati ya nafsi na roho, sasa kwenye kile chumba Mungu aingie kule ndani, kana kwamba Mungu atokee kule ndani. Bwana asifiwe sana. Najua kwa watu wa sayansi hapa wananiangalia tu wanaelewa, wanajua moyo ni kusukuma damu. Bwana asifiwe sana. Wanadamu wana mioyo hiyo miwili, kuna moyo wa nje alafu kuna moyo wa ndani ambao ni chumba cha mikutano. Bwana asifiwe sana. So ndani ya huyu moyo nimekwambia kwamba kuna vitu viwili, kuna nafsi na kuna roho. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Njoo nikuelekeze kitu kimoja sasa. Ndani ya binadamu, ili tuseme this is a full human being or a man, anakuwa ameundwa au amekamilika na vitu vitatu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ni mwili, jambo la pili ni nafsi, jambo la tatu ni nini? Bwana asifiwe. Jambo la tatu ni roho. Bwana asifiwe sana. So anaposema mpende kwa moyo wako wote, anamaanisha ya kwamba sasa kile kitu cha ndani, yani yule mtu wa ndani, yule mtu wa ndani asionekana, ambao tunamuita nani? Nafsi na roho. Upendo na kutumika mbele za Mungu uanzie huko. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu nafsi ambayo nimekwambia ni mtu wa ndani pamoja na roho, huyu nafsi anajengwa au anakamilishwa na vitu vingapi? Vitu vinne. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza anakamilishwa na akili. Jambo la pili anakamilishwa na dhamira. Jambo la tatu utashi au mapenzi. Jambo la nne hisia. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kusoma hiyo uelewe vizuri, unaweza ukanisomea ile wa Ibrania 4:12. Utaenda kusoma kwa muda wako. Anasema hivi, takaseni miili yenu, nafsi zenu na mioyo yenu, ileteni kwangu. Anamaanisha ni kana kwamba anajaribu kuthibitisha. Ukisema utakase roho tu haikamiliki. Also ukisema utakase mwili tu haikamiliki. Inahitajika combination of both three, ambazo ni ngapi? Ni tatu, ambayo huyu nafsi na huyu mwili na huyu roho kwa pamoja wanahitaji watakaswe. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kumbuka mwanzo nilikujengea msingi nikakwambia hivi, mwanadamu anaundwa na vitu vitatu. Jambo la kwanza ambalo ni mwili ambao tunasema unaonekana kwa macho ya damu na nyama. Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni nafsi. Jambo la tatu ni nani? Ni roho. Ngoja tufanye demonstration ndogo. Mche vijana, baba, samani kwa heshima yako. Baba, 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 njooni tuone hapa. Bwana asifiwe sana. So, kwa pamoja tunavua majina yenu. Wewe utaitwa mwili, wewe utaitwa nafsi, wewe utaitwa roho. Sasa nataka mkae kwa arrangement as a line. Just simama kwa hapa kaka. Simama kwa hapa. Hapa. Alafu roho njoo kwa nyuma. Kwa Bwana asifiwe sana. So, mnapomuona John, najitolea mfano, John amesimama, ndani yake kuna vitu vitatu. Bwana asifiwe sana. Huyu ndio tunamuona kwa macho ya mwili. Alafu huyu Unataka kuthibitisha. Unakumbuka Mwanzo 2:7 anasema akamfanya mtu kwa mavumbi, akampulizia pumzi, akawa nafsi hai. Kwa nini nimesema kana kwamba baada ya kutengeneza huu udongo ambao ni mwili, alipofinyanga haya mavumbi, Bwana asifiwe sana, alipoyafinyanga akaona haya mavumbi pasipokuwa na nafsi ni nothing. So kinahitaji kitu ambacho kitasimama kwa namna ya ndani ambao kitaucoordinate huu mwili. Bwana asifiwe sana. Umeelewa concept hapo? Sasa huyu mwili tunamuona, so huyu nafsi amesimama katikati kama daraja au kiunganishi kati ya nani? Kati ya mwili na nafsi, kati ya mwili na roho. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani ninachokimaanisha ya kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwili na roho, except lazima nafsi asimame katikati kama kiunganishi. Bwana asifiwe sana. So na huyu watatu ni nani? Ni roho. Huyu roho ana kazi gani? Ni mfano mzuri. Ngoja nitolee mfano. Tunasoma kompyuta wote hapa. Bwana asifiwe sana. Huyu hapa ni hardware. Bwana asifiwe sana. Si ile mnaiona mnahitaji. Bwana asifiwe. Sijui mimi nimesoma, mimi ni mwalimu jamani, mimi hata naionaga tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni nani? Hardware. Huyu hapa ni ile software ya ndani ambayo inafanya itende kazi. Alafu huyu hapa ni umeme. Sijui umeelewana kwenye concept. Kana kwamba ili huyu afanye kazi anamhitaji huyu. Si ndio? Ili huyu afanye kazi anamhitaji umeme. Ambapo umeme ni nani? Darasa alipo. Umeme ni nani? Hardware, software ni nani? Hardware. Bwana asifiwe sana. Sasa kwenye somo la leo linapotuambia kwamba mpe Mungu akili yako, tunamaanisha nini? Ndani ya huyu nafsi ana vitu vinne ambavyo vinampambanua kiutendaji na kimatokeo. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kama uko pamoja sema hai. Tuendelee. Sasa huyu nafsi ndani yake ana akili, ana utashi, ana hisia. Bwana asifiwe sana. Ndani ya nani? Ndani ya nafsi. Bwana asifiwe sana. Kana kwamba hivi vitu vilivyo kwa kazi ya nafsi vinakaa hivi vyote ambavyo nimekutajia, hivi vinne ambavyo nimekutajia, cha kwanza akili, utashi, hisia na dhamira, vyote vinafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya kumuunganisha huyu roho. Siongelee Roho Mtakatifu wala roho ya kuzimu, naongelea roho yako. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa huyu hapa anafanya kazi kupitia vitu that dimension, sijui nimesema Kiingereza kizuri, hivyo vitu vinne kiutendaji, ili vitu vitokee kwenye mwili. Mfano mzuri, mfano mzuri. Huyu hapa ni roho. Bwana asifiwe sana. Huyu roho analeta signal kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tunasomaga sijui mfano ukitachi kile kinaitwaga kinini? Keyboard, kinaitwa keyboard. Keyboard ikifanya pap ina produce signal, si ndio? Si ndio nasemaga hivyo? Sasa hizi signal zinaenda kwa nafsi ambayo ni nani? Ni software. Bwana asifiwe sana. Zikifika kwa nafsi zinatafsiriwa kuleta nini? Response. Sijui nimesema vizuri. Kuleta matokeo. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. So, mfano mzuri, mfano mzuri. Huyu roho katika ulimwengu wa roho amepata taarifa, ameona kitu fulani, amepata taarifa fulani. Mfano kuna spirit fulani inatembea inataka kuua. Huyu hapa anazalisha kitu kinaitwa nini? Nimesemaje? Signal. Sio lugha yetu hivi, sijui. Bwana asifiwe sana. Akizalisha signal. Bwana asifiwe sana. Akizalisha signal anakuja kwa nafsi kwa ajili ya kutafsiri. Bwana asifiwe sana. Sasa ndani ya huyu nafsi ili aweze kutafsiri kunahitaji vitu vinne. Cha kwanza nimesema nini? Cha pili, cha tatu, cha nne, Twende kwa pamoja. Cha kwanza, cha pili, cha tatu. Hivyo hivyo mmeelewa. Bwana asifiwe sana. So, sasa kati ya hiyo yote sasa, baada ya kuona huyu anakileta kwa huyu, huyu anakitafsiri, huyu akishakitafsiri kinakuja kwa huyu. Kwa lugha nyinginewe, uzima au andika pointi hiyo, andika hivi: mafanikio, ngoja nitumie Kiingereza, success and failure start first in the realm of spirit. Bwana asifiwe. So kila kitu kizuri kinaanzia huku, kikianzia huku sasa kina dipendi na uwezo wa huyu jamaa anaitwa nafsi kutranslate ili kije mwilini kilete matokeo. So katika huyu nafsi kuna kitu kikubwa ambacho kinakuwa na majukumu makubwa katika kiutendaji kazi ambacho kinaitwa akili. Bwana asifiwe sana. So kazi ya akili ndio ina kazi ya kutafsiri kila kitu ambacho kinatoka rohoni. Baada ya kutafsiri, ili uamuzi uweze kutokea, ndio tunahitaji utashi, tunahitaji hisia na vingine ambavyo nimekutajia, ili uteki action fulani. Bwana asifiwe sana. Mnaelewa? Kwa hiyo maana kana kwamba ndani ya huyu nafsi kuna akili, kuna utashi na yale mengine mawili ambayo nimekutajia, ambapo haya yote kwa pamoja yanashirikiana katika utendaji kazi ili nini? Huyu aonekane. Mfano, huyu kupendeza kwake kilishaanzia kitu kule ndani, kikaja ikatafsiriwa, akasema kisha inabidi upige ili nyeupe. Nyeupe nani ili upendeze. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Hapa kwenye huyu akili ana create imagination. Nikipiga hivi nitawaka. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Sasa naweza mkarudi sasa niendelee na somo. Si mmeelewa utangulizi kidogo eh? Wangapi wameelewa? Twende mbele somo. Baada ya kukupa kwa utangulizi, sasa kisha somo kinatuambia hivi: mpe Mungu akili yako ili akuongoze kuelekea kwenye hatima yako. It means ya kwamba nimemchagua huyu akili akiwa ana kazi, akiwa ana utendaji mkazi mkubwa kwenye nafsi. Bwana asifiwe sana. Mimi nakupa nini? Skeleton. Nenda kasome. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano mzuri hapa. Fungua wa Wakorintho wa kwanza 14 14 15. Alafu mwinginewe atanisomea, atanifungulia Timotheo wa pili 2:7. Alafu baada hapo utakuwa unanisikiliza. Umepata hiyo? Bwana asifiwe. Naomba kila mtu afungue Biblia. Biblia yangu mimi ni kubwa, kwa hiyo tunaenda haraka haraka. Tena umeshapata? Tunaanza. 1, 2, 3. Twende. Sisikii, sisikii, sisikii. 1, 2, 3. Twende.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Amen. Anasema hivi, je, nikinena kwa lugha lakini kwenye akili yangu hakuna kitu, it means it is nothing. Bwana asifiwe sana. So, umeshaandika hiyo? Andika hivi. Neno akili limetafsiriwa kwa namna mbalimbali, kwa namna lilivyotumika kibiblia. Mfano, limetumika kama mind, limetumika kama understanding, limetumika kama intelligent. Bwana asifiwe sana. Ndipo kwenye semina ningeanza kufafanulia moja baada ya nyingine namna ilivyotumika na ilivyokuwa na ina maana gani. Lakini sasa tunaenda kwenye Wakorintho, anasema hivi, je, nikinena kwa lugha lakini pasipokuwa na matunda kwenye akili itakuwa kitu gani? Alafu anasema hivi, nitaomba kwa roho na kwa akili vile vile, nitaimba kwa roho na kwa akili. Kwa lugha nyingine wanamaanisha ya kwamba ukiomba kwa roho tu Bila kutumia akili, it is nothing. Bwana asifiwe sana. Haufanyi kitu. So lazima ujifunze kuhusisha hivi vitu viwili. Kwa sababu gani? Mfano, ngoja nikupe mfano, ngoja nikupe mfano. Mtu anayeomba kwa roho, ni kwa roho tu, without using akili, bila kutumia akili, huyu mtu hata Mungu hamsikii. Kwa sababu gani? Sifa mojawapo ya kuomba ili Mungu akusikie, lazima kuna connection kati ya moyo wa mwanadamu na moyo wa Mungu. Unaweza kusema ya kwamba maombi yoyote ambayo hayagusi moyo wangu, moyo wako, haujue hata hayagusi moyo wa Mungu. So nilikwambia mwanzo, ndani ya moyo kuna nafsi na nini na roho. So ndani ya nafsi kuna akili. Kana kwa lugha nyingine, ukiomba bila kuhusisha akili haufanyi chochote. Ngoja nitumie mfano mzuri, ngoja nitumie mfano mzuri. Tunakuja kanisani, tunakuja kanisani. Kweli tunakuja kanisani. Mfano, unakuja kanisani, unajifunza tu mbinguni, nitaenda mbinguni. Kweli utaenda mbinguni, lakini Mungu ametupa akili ili itusaidie kuishi duniani. Bwana asifiwe sana. Kwani Ayubu inasemaje? Kwa pumzi ya Mungu twapata nini? Akili. Kwa lugha nyingine, baada ya Mungu kumpulizia pumzi, alimpulizia akili. Tumeelewana mpaka hapo? Why? Alimpulizia akili, alimpa akili ili kumtofautisha na viumbe wengine. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa tunaenda direct kwenye somo, nisiongee sana. Kwa nini tumpe Mungu akili yetu? Andika hivyo. Kwa nini tumpe Mungu akili zetu? Hoja ya kwanza ni kiungo chenye kazi ya kutafsiri vitu kutoka rohoni kuja mwilini na vitu kutoka mwilini kwenda rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwanza nimesema ina kazi ya kutafsiri vitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili, vile vile kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho, vile vile kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kiende kwenye nafsi, kirudi kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nimekwambia mwanzo, hii akili amewekwa kwa ajili ya kumpa mwanadamu ability, uweza wa kung'amua. Bwana asifiwe sana. Uweza wa kufafanua vitu, uweza wa kufanya kuona kitu hichi ni kizuri au ni kibaya. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ngoja nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri sana. Ukijua kuombea akili yako itakusaidia. Kuna baadhi ya vitu ni negative, but utakuwa na uwezo wa kuvitafsiri positive. Ngoja nikupe kisa kimoja. Unakumbuka Musa alifika bahari ya Shamu? Si mnakumbuka? Kwani sisi tunasoma Biblia. Alipofika bahari ya Shamu akatazama, akaona ni bahari. Alafu kuna wenginewe ambazo akili zao hazina muunganiko na Mungu wao, akili zao Mungu hana uhalali kwenye akili zao. Angalia, hao wakaanza kulia na kuona bahari na kuona jeshi kubwa, wakafikiria kwamba tunakufa hapa. Lakini ndani ya Musa ile bahari aliona ni njia. Mnasema umejuaje? Angalia, Mungu akamwambia hivi, nenda mbele. Mfano mzuri wewe hapa. Ukiangalia bahari hauoni mwisho, si ndio? Mbona mnaniangalia sasa? Ukiangalia bahari, kwani hamjai kuogelea bahari?
Wala msizitegemee akili zenu, bali mtegemee Mungu.
Akili zipo za aina mbili. Kuna akili ya kimwili na ya kiroho. So hii akili ya kiroho inahitaji iwe na connection na Mungu ili kuicontrol akili ya kimwili. Bwana asifiwe sana. Alichokuwa anakimaanisha sasa, msizitegemee. So msizitumie, msizitegemee.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Akili za kimwili au akili za kibinadamu zina mwisho, but akili za kimungu hazina mwisho. That is why akasema msizitegemee, bali mtumaini Mungu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Andika hoja ya pili. Hoja ya pili, sitaki kuchelewesha. Akili ni msingi wa kila kitu kutokea duniani. Akili ni msingi wa kila kitu kutokea duniani. Umefika hapo? Ukufungua Daniel 9:22. Daniel 9:22. Daniel 9:22. Umeipata? Hebu kama umepata sema amen. Amen. Daniel 9:22. Daniel 9:22. Tena kuisoma kwa muda wako. Anasema hivi: kisha malaika akamtokea akampa akili. Why? Ni kipindi ambacho Daniel alikuwa njia panda, aelewi. Bwana asifiwe sana. Utaenda kusoma kwa muda, ukianza kusoma kuanzia ile 9:1, alikuwa anaomba na kuomboleza kwa ajili ya hatima ya Israeli. Bwana asifiwe sana. So ili vitu vipya vizaliwe, ilihitajika Danieli apewe akili. Ukienda kusoma utakuta kuna upinzani mkubwa ili ile akili ambayo malaika Gabriel amepewa ampe Danieli Israeli. That is why anasema kwamba akampa akili. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukisoma vile vile kwenye Timotheo wa pili 2:7 anasema hivi, basi muombeni Bwana akili katika mambo yote. Kwa it means, kwa tafsiri nyingineyo, bila kuomba akili nothing can kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa lugha nyingine sasa, kwenye kila jambo la maisha yetu Mungu anahitaji uhalali ili kuzalisha vitu vipya kwenye nini? Kwenye mazingira yetu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Nisikie ushuhuda mmoja. Kuna jamaa alikuwa anauza unga wa uji. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alipoanza biashara ilikuwa nzuri. Sasa ikaenda ikaenda, watu wakaona, si unajua dunia wengi tunaiga, wakaona wakaiga. Alipoiga soko lake likafa. Akarudi mbele za Mungu akamwambia, sasa Mungu ulinipa ile, hebu nipe akili mpya ya kufanya biashara yangu iende. Mungu akamwambia hivi, akampa akili, akamwambia hivi, yale mahindi kabla ya kuyasaga yakange kidogo. Bwana asifiwe. Alipofanya vile, alikuja akauza zaidi ya alivyouza mwanzo. Kwa sababu gani? Akili ni foundation of success. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nginewe kusoma Kutoka 31:1-5. Kutoka 31:1-5 anasema ya kwamba nami nimemtia mafuta. Mtu some nisije nikaongea maneno mengi. Mtu some, umeipata? Kutoka 31, Kutoka 31, Kutoka 31 inasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, kabila la Yuda, nami nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi za kila aina, ili abuni kazi za ustadi kwa ufundi wa dhahabu, wa fedha na wa shaba. Akaendelea akasema, akaeleka mambo mengi. Angalia kwamba wakati taifa la Israeli lina struggle, tunatembea kweli, tumetoka utumwani, lakini hatuna mtu wa kutujengea hema ya kukutania. Bwana asifiwe sana. Sasa Musa akawa analia mbele za Mungu, tunafanyaje Mungu? Mungu akamtokea akamwambia hivi, nimemtia roho yangu nani kwa ajili ya kufanya kazi fulani fulani. Kwa lugha nyingineyo, nimemtia roho ya akili. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. So Ili kuzaliwa kwa Ema kulihitajika akili apewe yule jamaa. Bwana asifiwe sana. So unaweza ukajifunza niko kwenye kila jambo unalotaka kulifanya, so lazima uulize au uombe akili kwa Mungu ili kukupa vitu vizuri vya ustadi. Bwana asifiwe sana. Ya pointi ya tatu, andika: akili ni mtaji mkuu Mungu aliyempa mwanadamu ili kuishi duniani. Akili ni mtaji mkuu aliyopewa mwanadamu ili kuishi duniani. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nikikurudisha pale mwanzo, alafu tena niconnectia mambo pale Mwanzo 2:7. Anasema hivi, akampulizia pumzi akawa nafsi yake. Alafu ukija kusoma kwenye Ayubu anaeleza hivi, kwa pumzi ya Bwana tupata akili. Kwa connection. Huyu mtu baada ya kushushwa pap, kutengenezwa au kuumbwa kwenye bustani ya Edeni, huyu mtu hana direction. Mfano mzuri, mfano mzuri, mfano mzuri, mfano mzuri, mfano mzuri. Baada ya wewe kununua PC yako, Bwana asifiwe sana. So umenunua PC au kompyuta, lazima unahitajika kufanya installation. Si unasemaga hivyo baba? Installation, sijui kuna hapo, sijui kuna nini, sijui kuna nini, kuna nini, ili kile kitu kiweze kufanya kazi. Kwa lugha nyingine, ile kompyuta au simu yako bila kuweka vile vitu haiwezi kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. So ilihitajika kwanza Mungu ainstall akili ndani ya mwanadamu ili huyu mwanadamu aweze kuilima na kuitunza. That is why akampulizia pumzi. Kwa lugha nyingine, hakuna mwanadamu asiyekuwa na akili, but it depends how you use your akili. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. So angalia kitu kimoja hapa, ngoja nikufundishe kitu kimoja hapa. Kusoma hii Mwanzo 3, Andika supportive point hapa, andika hivi. So shetani anapigana ili kuiba mtaji aliopewa mwanadamu. Alafu supportive point yake andika ile Mwanzo 1:3. 3, tutasoma 1 mpaka 5. Alafu mimi nitakuwa nakusomea haraka haraka ili nisikupoteze muda wako kwenda kujiandaa na test. Sema amen. Sema amen. Amen, amen. Anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni, kuliko wanyama wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda. Anasema msile matunda ya miti yote. Nitarudia samani. Mstari wa kwanza anasema hivi, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke bila kutumia akili akasema, akamwambia nyoka, matunda ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Bwana asifiwe sana. Angalia shetani. Angalia shetani anasema alikuwa mwerevu. Bwana asifiwe sana. Alikuwa, kwa lugha nyinginewe, alikuwa na uwezo wa kuipima akili ya mtu. Akaja akamwambia ati mmeambiwa msile matunda ya miti ya bustani. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho alikuwa anakilenga huyu nyoka au shetani, alikuwa analenga kumtoa mwanadamu kwenye nchi yao, kwa lugha nyinginewe kuua mtaji ambao Mungu amempa mwanadamu wa kwanza. Akaja akamwambia eti mmeambiwa msile, bila kutumia akili. Yule mwanamke akashuka akaropoka. Tumeambiwa tule isipokuwa. Kwa nini? Alikuwa ana challenge umahiri wa akili.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So, ukisoma kwenye mistari unajifunza mambo machache. Mtaji wa kwanza mwanadamu kupewa ni nani? Ni akili. So, inahitaji uitumie akili yako effectively. Bwana asifiwe sana. Na pointi ya mwisho, sitaki kuongea sana. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho kabisa. Pointi ya mwisho kabisa. Transformation au mabadiliko yoyote huanza kwenye akili. Mabadiliko yoyote, all transformation starts from your mind. Kusoma Warumi anasema hivi, mbadilishwe. Kwa Kiingereza anasema hivi, transformation of your mind. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyinginewe, ukitaka kutoka zero to hero first, unahitajika kutransform, si ndio? Transform your mind. It's not your dressing style, it's not how you eat. No. Transform your mind. So, baada ya shetani kulijua hilo, shetani first anaanza kuinua vita kwenye akili, kuweka mazuio na baadhi ya vifungo kwenye akili kuhakikisha kwamba transformation haikamiliki. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mfano mzuri, ngoja nikupe mfano mzuri. Baada ya mtu kuokoka kiustahimili na maelekezo ya Biblia, first huyu mtu anahitajika transformation ya akili. Mfano mzuri, baada ya Yesu kuanza kuhubiri, hakuanza kuonyesha sign and wonders first, alianza kuwafundisha watu ili kuimarisha akili zao, ili kuadapt transformation, kuadapt vile vitu ambavyo Mungu alivifanya kwa ajili ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo hata shetani akitaka kuharibu mindset, kuharibu akili, first anaanza kudili na akili as a source. Bwana asifiwe. Kwa akiweza akili, huyu mtu hatafanyaje? Hatokaa aweze kuvuka. Yesu asifiwe. So inahitajika transformation. Yesu asifiwe sana. Kuna misemo michache wanasema hivi, kama unataka kuweza, badili kwanza akili yako na sio hisia zako. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Akili is a foundation. Is a foundation. Bwana asifiwe sana. Jambo lolote ukifanya bila kumuinvolve huyu jamaa anaitwa akili, oh, halitaka lifanikiwa. Hata likifanikiwa halitakuwa kwenye standard. So lazima sasa umfungulie Roho wa Bwana awe na mamlaka kwenye akili yako. Bwana asifiwe sana. Ule mstari mzuri tunaosoma kwa Ufunuo 3:20 nasema, nipo mlangoni nagonga hodi, nagonga hodi, atakayenifungulia nitaingia na kukaa naye. Kwa lugha nyingine, bila kumruhusu Mungu kutake dominion kwenye akili yako, Mungu hawezi kujipendekeza kuwa na mamlaka juu ya nini? Akili yako. Bwana asifiwe sana. So ukitaka kufanya jambo lolote, lazima first utrain, ufundishe akili yako ya kwamba I'm of God. Kwa hiyo nikupe mfano mzuri. Kuna jamaa anaitwa Yusufu. Alitrain akili yake, anasema hivi, nitendeje ubaya namna hii nimkosee Mungu? Kwa nini? Akili yake ilikuwa na uhusiano, ushirika wa karibu kwa karibu kati ya nani? Kati ya huyu Yusufu na Mungu. That is why akasema nitendeje, kwa sababu kwa lugha nyingineyo Biblia inasema ya kwamba dhambi, ukisoma ni Kumbukumbu la Torati, sikumbuki ni ngapi, anasema hivi, wala msitende ruhusa, msije mkaharibu akili zenu. Kwa lugha nyingine, dhambi inasimama kuharibu akili. Kwa nini? Inampa nafasi shetani kutake dominion over hiyo akili. So lazima utrain na umruhusu Roho wa Bwana awe na nafasi, awe na mamlaka kwenye akili zako. Mmenielewa? Hebu kama umeelewa, fanya namna hii. Fanya namna hii. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekufundisha sasa, nakupa nini? Homework. Moja, train. Hivi vitu vingine havihitajiki kwa kuomba. Anza kufundisha akili. Ngoja nikupe mfano mzuri. Umeshawahi kusoma ile Yoshua 1? Akasema hivi, na kitabu hiki cha Torati kisitoke moyoni mwako. Alafu kija ukasoma kwenye Mithali 3:1 anasema hivi, na zishike, Andike kwenye kibao cha moyo. Kwa lugha nyingine, alikuwa analenga sehemu moja inaitwa akili ambayo inajihusisha na kumbuka na kwamba hichi kitabu au huu mtakatifu au kumpenda Mungu pakae kwako. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna usemi tunausemaga, akili ya mwanadamu inaposhindwa ndipo ya Mungu huanzia. Na ndivyo ilivyo. Ukitegemea akili kuna sehemu inashindwa. So inahitaji kwenye akili ina connection with super power, whether kwa Mungu au kwa shetani. Sasa amua mwenyewe. Kama umeamua kumtumikia Mungu, mafanikio yako yamefungwa ndani ya akili. Bwana asifiwe sana. Ukishindwa kutumia akili yako, lazima na unasema unakuja kanisani, alafu akili yako haujajua kuiconnect na Mungu, success utasikia kwa jirani. Kuna msemo mmoja anasema hivi, the empty mind is devil workshop. Sijui umeelewa basi, kana kwamba hii akili ikiwa haina roho inayoidominate inakuwa ni uwanja wa shetani. So lazima sasa umruhusu Roho wa Mungu atake over kwenye akili zetu. Wangapi wamenielewa hapo? Unaweza kusimama. Unaweza kusimama. Bwana asifiwe. Nataka uombe maombi machache, mwambie Mungu, Mungu nisaidie, ongoza akili yangu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Praise mpo karibu.
Peke yangu Bwana wangu Bwana ulisema
Ongeza sauti yako zaidi hapo.
na
Hivi leo nakuita,
Bwana usiende, usiniache Bwana,
usiniache peke yangu, Mungu wangu.
Bwana ulisema
Ulisema. Weka sauti yako juu. Weka sauti yako juu.
usiende mbali nami, usiniache peke yangu,
Usiniache peke yangu.
Mungu wangu, ee Bwana.
Anza, anza, anza kuomba mbele za Mungu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Anza kuomba mbele za Mungu. Biblia inasema ya kwamba, inasema ya kwamba, inasema ya kwamba. Rapakusakata, rapakuriandara. Weka mikono yako kichwani. Ikiwa ni ishara, ikiwa ni ishara, ikiwa ni ishara. Nakupa Bwana akili zangu. Rapapakosakata, rikitititititi, rapakosokata, rapakosakata. Weka mikono yako juu, weka mikono juu. Mkono mmoja weka juu, mwingine kamata kichwa. Mmoja weka juu, mwingine kamata kichwa. Ombea, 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 ombea. Lango la akili, ombea, ombea, ombea. Omba kwa ajili ya akili, omba kwa ajili ya akili. Rapapakosakata, rikakata.
Akili zangu zinatoka, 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 zinatoka. Ongeza dakika moja bado. Rapapapapapa. Riketetete. Rapapapakosakata. Arapakesaka. Rapakoyanda. Ekananamakosekete. Rapa. Roho Bwana, chukua nafasi kwenye akili yangu, uniongoze wewe, uniongoze wewe. Hebu omba ombi dakika moja, omba dakika moja, dakika moja, dakika moja. Ripapapapapa. Kanisa zima omba, kanisa zima omba, kanisa zima omba, kanisa zima omba, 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 omba. Mungu alikupa akili ili uitumie. Alikupa akili kwa ajili ya manufaa ya ufalme, ya ufalme. Arapapapapapa. Rikakakakakaka. Arapapapapapa. Rikakakakakaka. Rikapapapapakosaka. Rikakakakakaka.